Watu 21 zaidi wameaga dunia kutokana na maambukizi ya virusi vya korona nchini, huku wengine 1,008 wakiripotiwa kuambukizwa virusi hivyo. Idadi ya walioaga dunia hii leo ikiwa ya juu zaidi kuripotiwa tangu kuzuka kwa virusi vya korona humu nchini mwezi ama miezi 8 iliyopita. Andrine Kilemi na uketo wa taarifa hiyo.
Makali ya virusi vya korona yanazidi kulisakama taifa, huku watu 21 zaidi wakiripotiwa kuaga dunia kutokana na virusi hivyo. Wengine 1,008 wameambukizwa virusi hivyo chini ya saa 24 zilizopita kutoka kwa sampuli 6,038. Kwenye ripoti iliyotolewa na Wizara ya Afya Alhamisi ni kwamba kaunti ya Nairobi imerekodi visa 417, Mombasa 87, Kiambu 51, Kajiado 48, Nakuru 35, Kisumu 32, Kakamega 33, Trans Nzoia 26, Kilifi 24, kaunti za Samburu, Baringo, Wajir, Kwale na Taita Taveta zikirekodi kisa kimoja kila moja. Na huku idadi ya wanaoambukizwa virusi hivi inavyozidi kuongezeka kila kunapokucha, serikali ya kaunti ya Bungoma kwa upande wake imeshindwa kufanya vipimo vya korona kutokana na ukosefu wa kemikali pamoja na vifaa vinavyotumika kupima ugonjwa huo. Akizungumza na wanahabari, waziri wa afya kaunti hiyo Anthony Walela amedokeza kwamba kaunti ya Bungoma itaendeleza shughuli ya kuwapima watu korona serikali itapowasilisha vifaa hivyo.
It is not just a problem ya Bungoma. Saa hizi wale ambao wako asymptomatic, we are not going to test at the moment until national government iweze kupatiana hizi reagents. Na even the sample bottle, huwezi enda na unachukua tu sample ya mtu wa COVID ambayo COVID test na unaweka in any sample bottle. Kuna specific sample ambayo unaweka hii virusi ndio between the patient na pale wanaenda kutest iweze kusafirishwa within a media, because hiyo virus pia inaweza kufa, so iweze kusafirishwa ndio ikifika huko ukitest hiyo sample unaona ya kuwa huyu yuko either with the virus or without it.
Haya yanajiri huku baadhi ya masharti yaliyokuwa yamelegezwa awali yakirejeshwa kwa matumaini ya kupunguza msambao wa COVID-19. Andrine Kilemi, TV47.